So unajua tayari umeshaangalia remix video ya Komasava ya kwake Diamond Platnumz akimshirikisha Jason Derulo kutokea nchini Marekani, kwa sababu hili ndo jambo kubwa pekee ambalo limetokea wiki hii kwenye industry ya muziki. Sio jambo dogo kabisa, na shoutouts kwa Diamond Platnumz kwa kuweza kufanikisha hili, kwa sababu now unaona kabisa Komasava inaondoka kwenda global hiyo. Yani sio masiara tena. Ukiangalia quality ya video, audio and everything, kila kitu ni 10 over 10. So kuna hii video ambayo nimekutana nayo hapa ikionyesha behind the scene wakati wana shoot video, namna ambavyo hali ilikuwa, mzuka wa Jason Derulo.
Jason, where is it?
Ladies and gentlemen, it was an absolute pleasure. Couldn't have thought of a better place and better time to spend with the better people. Ladies and gentlemen, it's a wrap. It's a wrap. Can we do our challenge?
Ni kitu kizuri sana kuona namna ambavyo unamshirikisha mtu alafu naye anakuwa anaipenda kazi na kuonyesha mzuka kama huu hapa. Inaonyesha ni kiasi gani kwamba Jason Derulo alikuwa anaitaka sana hii kazi and finally imeweza kutimia kwa yeye kuweza kufanya remix ama kuonekana kushiriki kwenye remix ya Komasava. So watu wengi wamempongeza sana Diamond Platnumz. Ukipita mtandaoni utakutana na comments za mastaa wengine wameposti pia kwenye peji zao kumpa shout out kwa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hiki. Nilikuwa napitia kwenye peji ya Jux, yeye alichokifanya amekwenda kwenye peji yake ya Instagram alafu ameposti hiyo video and then ameandika, mzee wangu Diamond, kwani umeshuti nchi ngapi hii video? Hatari sana. S2Kizzy pozi vipi kwenye goma, ngoma la Kichina, chupa kali sana, worldwide thing. Diamond akaja comment hapa ameandika, hatari kweli ndugu yangu. So Idris Sultan naye pia aliposti kwenye peji yake ya Instagram. Alichokifanya yeye hakuandika mambo mengi sana, ali posti tu vile viemoji vya kupiga salute alafu akamwambia Nasibu Abdul. So anampa shout out Diamond Platnumz kwa kuweza kufanya kitu kikubwa kama hiki. Lakini pia kama ulipita kwenye page ya Instagram ya Diamond baada ya kuposti kile kipande kifupi akiweka wazi kwamba remix ndio imekwisha toka, comments zilikuwa nyingi sana na mastaa wengi walipita hapa kuja kumpa pongezi. Nimemwona Miriam Odemba aliandika big move. Juma Jux naye pia alipita hapa akaandika goma limeshindikana. Lil Ommy pia alipita hapa, official 2Baba ama Two Face kutoka Nigeria ameandika love alafu ameweka emoji za moto. So imagine Two Face ni miongoni mwa watu ambao wanaheshimika sana, mastaa wanaoheshimika sana kwenye industry ya muziki wa Nigeria. Kwa hiyo yeye pia kutia neno hapa, unaona namna ambavyo watu wanalibeba jambo hili kwa ukubwa na kuonyesha kwamba jamaa Diamond Platnumz kafanya kitu kikubwa. DJ Ali B ameandika levels na watu wengine wengi sana. Comments ni nyingi sana kiukweli. Ukipitia hapa kusoma nafikiri utachanganyikiwa kwa sababu utashindwa kuchagua usome ipi uache ipi, lakini tuseme tu Diamond Platnumz ameweza kuiheshimisha industry kwa mara nyingine tena kwa kufanya kitu kikubwa kama hiki hapa. Na tayari Komasava ilishaanza kufanya vizuri kwa maana ya original version, sasa hivi imetoka remix. Unaona kabisa ni hatua kubwa. Remix amefanya na mtu ambaye yuko kwenye industry ya muziki na bado anafanya vizuri. Kwa hiyo utafahamu kwamba hili ni jambo kubwa sana. Na ngoma hii baada ya kutoka masaa matatu tu tayari ilikuwa imeshafika trending namba 1 huko YouTube. So you can see namna ambavyo imeshambuliwa na watu wengi. Imetoka kama mshtuko. Watu wengi wakawa wanatamani kwenda kuona nini ambacho kimefanyika. Ila kiukweli let's give Diamond Platnumz respect kwa hiki ambacho amekifanya, kwa sababu ni heshima kubwa sana kwenye industry ya muziki wetu wa Bongo Flava. Una nini cha kusema hapo chini kwenye sehemu ya comments? Mimi naitwa Chris Favors. Nikukumbusha pia kutembelea website yetu kupitia www.sns.co.tz na hapa YouTube make sure umesubscribe kwa taarifa nyingine kila wakati.
Get in the know, come on and get